Mtazamaji, Wizara ya Afya iko katika hali ya tahadhari kufuatia ripoti za ugonjwa unaotishia ama unaotisha katika eneo bunge la Mugirango Kusini, kaunti ya Kisii. Wizara hiyo aidha imetoa wito kwa Wakenya kuwa watulivu, kwani imeweka juhudi zote kutambua chanzo na kuzuia kuenea zaidi kwa ugonjwa huo kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Kisii. Na kama mwanahabari wetu Macharia Mbugua anavyoeleza ni kwamba uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa ugonjwa huo unasababishwa na kusambaa kwa maji.
Kulingana na wakazi wa vijiji hivyo, ugonjwa huo ulianza kuonekana kuenea wiki 2 zilizopita. Stella Kwamboka ambaye aliugua anasema alikuwa na maumivu kichwani na viungo vingine vya mwili, hali ya kutapika na kukosa hamu ya kula.
Wengine wanalia mikono, mgongo, kila mahali. Watu wanaumia kabisa, wakienda hospitali wakipewa madawa ndio wanagonjeka kabisa. Hakuna nafuu, hakuna nafuu. Mtu akienda akitungwa sindano tena ndiye anazidi. Sasa hata tunashangaa serikali, si mtusaidie.
Wengine walioathirika pia wanasema wameonyesha dalili sawia na hizo. Hadi sasa mamia ya wagonjwa wameripotiwa kutoka kwa vijiji hivyo vitatu huko Nyatike, huku kadhaa wakizuiliwa na wengine kulazwa hospitalini.
Kiingia sana kama hujaienda hospitali, unakuwa kama mwenye ameharibika kichwa, unaongea chochote. Vile saizi wenye wametoka huko, kama wengine wapo hapa hawajijui, yani anaongea tu, anauliza, ukimuuliza yeye anakujibu ile ile ile.
Maafisa wa afya walizuru eneo hilo ili kutafuta chanzo cha ugonjwa huo, huku wakishuku maji haya machafu kutoka kwenye kisima hiki ambacho kinatumika na vijiji hivyo vyote. Vijiji vya Amarango, Nyabige, Ebikeni na Nyarigiro vilikuwa vimeripoti visa vya ugonjwa huo.
Lakini hii maji tushaitumia kwa muda sana tangu utoto wetu, hizi hii maji ndio tunatumia. Hata tunashangaa hii maji na kama ni maji nini ya maji kujua nini chanzo ya maji hiyo, sasa ni kusema ni kama ni cholera.
Already issued a circular urging the members of public to report the cases to our sub-county disease surveillance, even the county, as they did. So the community is very proactive. They are taking the people to the hospital.
Akizungumza katika kaunti ya Kirinyaga jana, katibu mkuu wa afya ya umma Mary Muthoni alithibitisha kuwa maafisa wa afya wamezipa kipaumbele juhudi za kudhibiti ugonjwa huo. Walioathiriwa kwa sasa wanaripotiwa kuwa nje ya hatari.
To establish from the samples that they are collecting to the extent at which we need to move, and also the kind of medication that probably that needs to be done, and also what else needs to be done moving forward.
Sampuli kutoka kwa kisima hicho zimepelekwa katika maabara ya serikali kwa ajili ya uchunguzi zaidi, huku serikali ikiandaa hatua za kinga mara tu ugonjwa huo utakapobainika. Macharia Mbugua, NTV.